Karibu tuingie viwanjani ambapo Robert Kipkemboi na Naomi Jebet waliibuka washindi wa makala ya pili ya mashindano ya mbio za Nairobi City Marathon. Mashindano hayo yaliwavutia washiriki zaidi ya 6,000. Davis Mberia na taarifa zaidi.
Zaidi ya washiriki 6,000 walifika hii leo katika uga wa Nyayo tayari kwa ajili ya makala ya pili ya mbio za Nairobi City Marathon. Hata hivyo, macho yote yaliangazia wanariadha wazoefu, Robert Kipkemboi akiweka muda wa saa 2 dakika 08 na sekunde 30 kuibuka mshindi katika mbio za kilomita 42, akifuatiwa nao Yusei Muneria na Robert Kipkorir waliomaliza nafasi ya pili na tatu mtawalia.
Vile tulifika 36 tukajaribu kusukuma kidogo, juu ikakuwa bahati yangu.
Katika pambano la kinadada kilomita 42, Naomi Jebet alitimka ndani ya muda wa saa 2 dakika 24 na sekunde 33, Jebet akiwaonyesha kivumbi Sharon Jelimo na Judith Jeruth waliotosheka na medali ya fedha na shaba mtawalia.
Sijai kimbia mbio yoyote Nairobi hapa. Nikasema leo acha nijaribu hii, nisikie weather ya Nairobi kama ni sawa na zingine. Lakini nimejaribu na nikawa mshindi, pia nimeshukuru sana.
Wakenya hawakuwa na lao katika mbio za kilomita 21 kwa wanaume, Mganda Maxwell Rotich anayepiga mazoezi yake Iten akitawala na kutoa ubingwa akitumia muda wa saa 1 dakika 10 na sekunde 10, huku Wakenya Vincent Kipkorir na Kennedy Kimutai wakija katika nafasi ya pili na tatu mtawalia.
Killed it in the 21 kilometers. Absolutely killed it.
Kwingineko, Alex Mwaniki aliweka muda wa dakika 28 na sekunde 110 kutoa ushindi wa mbio za kilomita 10, huku naye Brenda Jepkoech akishamiri upande wa kinadada kwa kutumia muda wa dakika 31 na sekunde 53.
This is part of our tourism. It's part of what we're selling to the world. So I'm really happy even to see the children in the fun race, from ministers to all the way down. It's really amazing.
Mbio hizi zilivutia si washiriki wa nchini tu bali pia wale wa nje ya nchi wakiwemo kutoka Uganda, Tanzania, Ethiopia na hata Uchina. Mashindano haya ya Nairobi City Marathon yanajiri wakati wanariadha wanajiandaa kwa ajili ya awamu ya pili ya msimu huu ambayo kwa kawaida huanza mwezi Agosti hadi Disemba. Davis Mberia, KTN News, michezo.
Na taarifa.